Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha kusoma neno la Mungu kwa njia ya sauti. Ni wakati mwingine tena tumekutana, Mungu ametupa nafasi. Karibuni sana wapendwa, tunaendelea kusoma neno na tupo kwenye Agano la Kale, kwenye kitabu cha kwanza kabisa cha Biblia ambacho kinaitwa kitabu cha Mwanzo. Naomba uandae Biblia yako karibu, funua kitabu cha Mwanzo ile sura ya 11 na ya 12 ndiyo ambayo tunaenda kuisoma siku ya leo. Naomba tusali ili tuanze rasmi usomaji wetu wa neno la Mungu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tunakushukuru Mungu, tunasema asante kwa ajili ya muda huu ambao unatukutanisha kanisa lako kwa ajili ya kusoma neno lako la uzima. Tunaomba Roho Mtakatifu ushushe neema yako, ushushe rehema zako, zitutakase maeneo yote ambayo sisi ni wakosefu. Tunaomba Mungu tusamehe. Roho wa Mungu, karibu sasa usimame pamoja na sisi ili tunapoenda kulisoma neno lako, kila mmoja aliyoko hapa tunaomba apate uelewa, apate ufahamu, apate kuliishi sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu, tupo kwenye kitabu cha Mwanzo na siku ya leo tutasoma ile sura ya 11 na sura ya 12. Naomba ufunue Biblia yako ili tutakapoanza kusoma kwa njia ya sauti na wewe uwe unasoma kwa kufuatilizia kwenye Biblia yako. Na kama ukiona tupo spidi, unaweka pause, unapata kutafakari zaidi. Ambapo leo kwenye sura ya 11 tutaangalia juu ya mnara wa Babeli. Lakini pia tutaangalia kutoka kwa Shem hadi Abraham jinsi vizazi vilivyokuwa. Na kwenye sura ya 12 tutapata nafasi ya kuangalia mwito wa Mungu aliyomwita Abraham. Lakini pia tutaangalia jinsi Abraham alivyoingia Kanani na nchi ya Misri. Kwa karibuni sana tuungane na Word Project Bible tuanze kusoma Biblia kwa njia ya sauti. Karibuni sana.
Mlango wa 11. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya, na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe, na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya, na tujijengee mji na mnara, na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja, na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko, tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote. Na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Hivi ndivyo vizazi vya Shemu. Shemu alikuwa mtu wa miaka 100, akamzaa Arfaksadi miaka 2 baada ya gharika. Shemu akaishi baada ya kumzaa Arfaksadi miaka 500, akazaa wana waume na wake. Arfaksadi akaishi miaka 35, akamzaa Sela. Arfaksadi akaishi baada ya kumzaa Sela miaka 403, akazaa wana waume na wake. Sela akaishi miaka 30, akamzaa Eberi. Sela akaishi baada ya kumzaa Eberi miaka 403, akazaa wana waume na wake. Eberi akaishi miaka 34, akamzaa Pelegi. Eberi akaishi baada ya kumzaa Pelegi miaka 430, akazaa wana waume na wake. Pelegi akaishi miaka 30, akamzaa Reu. Pelegi akaishi baada ya kumzaa Reu miaka 209, akazaa wana waume na wake. Reu akaishi miaka 32, akamzaa Serugi. Reu akaishi baada ya kumzaa Serugi miaka 207, akazaa wana waume na wake. Serugi akaishi miaka 30, akamzaa Nahori. Serugi akaishi baada ya kumzaa Nahori miaka 200, akazaa wana waume na wake. Nahori akaishi miaka 29, akamzaa Tera. Nahori akaishi baada ya kumzaa Tera miaka 119, akazaa wana waume na wake. Tera akaishi miaka 70, akamzaa Abramu na Nahori na Harani. Na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera akamzaa Abramu na Nahori na Harani. Harani akamzaa Lutu. Harani akafa kabla ya baba yake Tera katika nchi aliyozaliwa, yaani katika Uru wa Wakaldayo. Abramu na Nahori wakajitwalia wake. Jina la mke wa Abramu aliitwa Sarai, na jina la mkewe Nahori aliitwa Milka binti Harani, ambaye alikuwa baba wa Milka na wa Iska. Na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Tera akamtoa Abramu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe, mke wa Abramu mwanawe, wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanaani, wakafika mpaka Harani wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani. Mlango wa 12. Bwana akamwambia Abramu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abramu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abramu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abramu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia, na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Abramu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More. Na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abramu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Naye Abramu akasafiri akazidi kwenda pande za kusini. Basi kulikuwa njaa katika nchi ile. Abramu akashuka Misri, akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema, huyu ni mkewe. Kisha wataniua mimi, na wewe watakuacha hai. Tafadhali useme, wewe undugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako, na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Basi ikawa Abramu alipofika Misri, Wamisri wakamwona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Wakuu wa Farao wakamwona, nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao. Naye akamtendea Abramu mema kwa ajili yake. Naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Abramu. Ndipo Farao akamwita Abramu akasema, nini hili ulilonitendea? Mbona hukuniambia ya kuwa huyo ni mkeo? Mbona ulisema, huyo ni umbu langu, hata nikamtoa kuwa mke wangu? Basi sasa huyo mke wako umchukue uende zako. Farao akawaagiza watu kwa ajili yake, wakampeleka njiani na mkewe na kila alichokuwa nacho.